Nabi awapangulia kikosi ZALAN FC. Kuelekea katika mchezo kati ya Yanga dhidi ya ZALAN FC, kocha mkuu wa Yanga Mtunisia Nasreddine Nabi amesema kuwa watu watarajie kuona mabadiliko katika kikosi chake tofauti na kile ambacho kimeanza katika mchezo wao wa ligi kuu dhidi ya Azam FC. Katika mchezo huo ambao Yanga walitoka sare ya mabao 2-2, kocha Nabi alifanya mabadiliko ya baadhi ya wachezaji kama Juma Shaban na nafasi yake kutumiwa na Dickson Job, huku Joyce Lomalisa akicheza beki wa kushoto. Akizungumza na Champion kuelekea katika mchezo huo dhidi ya ZALAN FC, Nabi alisema kuwa na nukuu alichokizungumza: "Lazima kutakuwa na mabadiliko ya wachezaji watakaoanza katika kikosi chetu tofauti na wale ambao niliwatumia katika mchezo uliopita dhidi ya Azam FC, na hiyo ni kutokana na sababu maalum ambazo zinapelekea haya kutokea. Katika mchezo dhidi ya Azam FC kuna sababu nyingi ambazo zimepelekea timu kubadilika. Wengine walikuwa bado hawajawafiti na wengine walitoka katika kambi ya timu ya taifa. Hivyo kuelekea katika mchezo huu tutapanga wachezaji kulingana na hali zao, na hapo ndipo utakapoona mabadiliko ya kikosi kilichozoeleka kubadilika," alisema kocha huyo. Ili uwe wa kwanza kupata update zaidi za kimichezo, cha kufanya ni kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, kisha turn on all notification ili uweze kupata update zaidi za kimichezo mara tu zinapotoka.